Sarenjo Media, the door of testimonies.
Lete hapa tuchome. Huo ndio wokovu, hiyo ndiyo imani, huo ndio utakatifu.
Siku hizi hatuwaoni mchungaji wa kuleta. Zamani walikuwa wanaleta. Siku hizi hatuwaoni. Sasa tunauliza, hivi wote huko mtaani mlikuwa watakatifu kabisa? Kwa wote huko mlikuwa watakatifu.
Mbona siku hizi hawaleti? Mbona siku hizi hatuchomi? Kwa nini hatuchomi?
Wanaingia navyo hivyo hivyo. Wanasali navyo hivyo hivyo, usiku wanaondoka, mchana wanakuja kanisani. Sasa hiyo ni shida. Hiyo ndio kanisa linaloliua kanisa. Tunatakiwa tuwe tunachoma. Umeshindwa? Basi nenda kwa mchungaji. Mwambie mchungaji, nina vitu hivi. Lakini pia ni muhimu kuwahoji. Ni muhimu. Na wewe uliyeokoka ambaye uko kwenye kiti huko, mimi siwasemi hawa, tunawasema wote. Wewe uliyeokoka uko kwenye kiti, ili kazi ya Mungu isiendelee. Mungu asikuangalie kwa jicho baya. Mungu asikuangalie kwa jicho baya. Lete tuchome. Lete choma. Unajua kuna jicho baya Mungu anakuangalia ndani ya ibada. Anakuangalia kwa jicho hilo, hata unatoa sadaka kumbe jicho la Bwana linakuangalia hivi. Unaimba kwaya kumbe jicho la Bwana linakuangalia hivi. Unacheza na kucheza jicho la Bwana linakuangalia hivi. Kila unachofanya ni jicho la Bwana linakuangalia hivi.
Kwa nini uangaliwe na Bwana na jicho baya? Si bora ulete ili uwe salama, ili Bwana kuangalia na macho yote mazuri, akufurahie, akufurahie.
Aseme nina mtoto wangu anamjua Mungu. Yuko pale Penueli. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko pale ananiabudu. Yuko pale Penueli ananitumikia. Asikuangalie kwa jicho baya. Unajua jicho baya eh? Nani alijui jicho baya? Nani? Wote tunalijua jicho baya linaongea, hata mtu asemi lakini jicho tu linaongea. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Haya, katika mazingira haya ni muhimu kujitathmini. Ndio maana somo langu linasema juu ya jitathmini. Ni muhimu kujitathmini. Jitathmini, hivi mimi nimeokoka kweli? Jitathmini, hivi mbinguni naenda kweli? Jitathmini, hivi maisha haya ndio wenzangu wanayo?
Jitathmini, hivi nyumbani nimeacha nini? Jitathmini, hivi mwilini mwangu nimevaa Jitathmini.
nini? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kujitathmini peke yako kwa muhimu, peke yako bila kuambiwa. Hebu jitathmini.
Jitathmini. Jitathmini. Jitathmini. Ukiona wewe unawafurahisha watu, umejitathmini, yani upo kwa ajili ya kuwavuta watu, ujue haupo upande wa Mungu, uko upande wa watu. Unatafuta sifa watu. Sifa hazikuongezei, zinakupunguzia safari. Amen. Amen. Mimi nimetoa nafasi. Kama unacho chochote. Kama unacho chochote, unacho. Unacho. Kumbukeni mwaka jana nilisema nini? Kama mnakumbuka, kuna kitu Mungu alikuwa amesemesha hapa. Lakini pia jitathmini. Amen. Amen. Jitathmini wewe ni juu ya umebeba nini kwenye moyo wako. Umeficha kwa muda sasa, hebu jifunue, jiweke wazi. Nenda kwa mchungaji. Nenda. Mwambie mchungaji, mimi naona kama vile siko sawa. Mimi naona siko sawa. Mungu anisaidie. Kama unaona hauko sawa, si bora useme kuliko ukaendelea kuabudu na vitu ambavyo vinaathiri. Naeleweka? Wanangu mliokoka, Wiki hili yani muokoke kweli kweli. Yani mumpende Yesu kweli kweli. Hata mtakapokuja mwaka kesho, nikute sasa mmekuwa watumishi wa Bwana. Mnasema sisi mchungaji tumeamua kweli. Kama una kitu unasema mchungaji kiko hapa, mimi sitaki, nimeamua kweli. Sitaki nibebelee vya mwilini, sivitaki. Weka wazi. Ndio safari inapokuwa. Una dawa, una mahirizi, weka wazi. Una mavitambaa meupe, weka wazi. Mimi kanisani kwangu nimechoma pale. Nimechoma vitambaa vya waganga vyeupe, nimechoma. Mwingine anapewa kitambaa cha kumbe cha mizimu. Wewe unacholete ili uwe na safari nzuri ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ulipewa na shangazi, lete. Ulipewa na mjomba, lete. Ulikuwa na dawa ziko zinakusaidia, umechimbia, mwambie mchungaji zingine nichimbia kwenye nyumba. Mchungaji atakwambia nacho cha kusema. Atasema tufukue ama tuchome. Ama atakuja taomba hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu uliokuwepo kipindi kile, kulikuwa na hofu ya Mungu sana. Tulikuwa tuna hofu Mungu kuliko hata kama ulipewa si kama kakiberiti beriti hivi, una imani nako, na kwenye tulikuwa tunakabeba. Mchungaji kakiberiti hata sina imani nako. Tulikuwa na wokovu wenye hofu, sio wa sasa hivi. Hasa wa sasa hivi mtu anaokoka anaendelea navyo vyote kanisani. Akiona hakuna anachozurika, anasema mbona sizuriki, anaendelea navyo vyote. Mungu anaendelea naye na vyote anabebelea. Hebu jitathmini kama unavyo, sema leo naenda kuvileta. Usivichome mwenyewe huko. Ngoja nikwambie tena. Usije ukasema nimetupa, vitakurudi. Usiseme nenda kuchoma mwenyewe, vitakurudi. Wewe vilete, wako wenye mamlaka ya kuvichoma hivyo. Usije ukafikiri utachoma wewe utaweza, vitakugeuka, bado hujakaa vizuri na Mungu. Wewe lete, tutachoma. Kama unavyo hapa, tupa. Vije hapa madhabahuni. Mimi haviwezi kunizuru. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena haleluya. Tena haleluya. Kwa hiyo jitathmini, maisha yako yako vipi na wokovu wako ukoje? Ndivyo tunavyoendelea na tukamwona Kristo kama tutakaa kila wakati tunajitathmini. Tusimame. Wanangu mliokoka, wanangu mliokoka, na washauri, kama kuna chochote ulichokuwa nacho, yani usisite bila woga. Wote tuliokoka kama ulivyookoka wewe, tuliombewa kama ulivyoombewa wewe. Kwa hiyo na wewe endelea na safari, ila usibebelee chochote. Naomba funika macho, nyosha mikono yako juu. Nimesema sitakuwa na muda mrefu kwa kuwa tuna ibada jioni. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo, mimi nimeokoka kweli, nimeamua kweli, wewe ni shahidi, sina lolote nililolificha kwenye moyo wangu, sijatunza chochote. Ee Mungu nisaidie, moyo wangu natamani niwe safi, maana umesema wale waovu watatupwa kwenye moto, kutakuwa kilio na kusaga meno. Yesu niokoe, nisiende kwa waovu, kukaa kwangu kilio. Yesu nihurumie, Yesu nitetee. Nimeamua kusafiri na wokovu, sina hofu katika safari yangu, sijabeba chochote ndani ya moyo wangu. Ee Mungu, natamani sana kutembea kwa ushindi katika maisha yangu yote, maana duniani hapa mimi napita, sio nyumbani hapa. Siku moja nitapaacha. Ee Bwana, usije ukanikomoa kwa kusema ulikataa Injili ulipokuwa duniani, ulidharau maneno yangu ulipokuwa duniani, ukanitupa kwenye ziwa la moto, nikalia na kusaga meno. Kabla sijafika huko, Bwana nipe kujitathmini, nijihoji mara kwa mara, nitengeneze mambo yote yaliyoharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unishike mkono Bwana, Uniwezeshe Bwana, katika jina lako nitaendelea Mungu kukutumikia. E Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Njoo hapa mbele ambaye nimekuahidi, njoo upige magoti hapa nikuombee. Njoo. Alafu wewe ambaye njoo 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 upige magoti. Wenyeji wasaidie, wasogezee. Wanakuwa hapa juu pa kuombea. Njoo. Asante. Bado mmoja, walikuwa saba. Asante. Mungu akubariki sana sana. Ninategemea Injili iliyohubiriwa hii itakusaidia. Kama kuna mwingine alichelewa, naomba mlete naye nimwombee hapo. Kama kuna mwingine angalia nini hapo. Kama kuna mwingine naye nimwombee hapo. Funika macho yako mwanangu, nikuombee. Baba Mungu, katika jina, na wewe pia unaruhusiwa kuwaombea waimarike, wasimame na Mungu, wasimwache Mungu, wasiwe na wokovu wa wiki, wasiwe na wokovu wa mwezi, wasiwe na wokovu wa siku, wawe na wokovu na udumu mpaka Yesu atakaporudi, na wengine wakawe watumishi wa Bwana katika kundi hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, umetukuka Bwana, umeheshimiwa sana, umetukuka Mungu milele yote. Mimi ni mtumishi wako uliyenipa nafasi ya kuhubiri katika wiki hili, na wengine nafuata wiki linalo, siku zinazofuata watahubiri Injili e Bwana. Lakini nakushukuru kwa kuwaokoa watu hawa 8 ambao Bwana amewapata katika wiki hili. Nawaombea mikononi mwako uwasaidie, nawaombea mikononi mwako uwalinde, uwape afya njema katika jina la Yesu. Toka haraka, toka, nenda, toka, toka mapepo. Umemchosha, umempa shida mwili wake. Oh, kwa jina Yesu, moto na kulipua. Toka, toka haraka, toka, nenda, toka. Yesu akuponye, Yesu akushindie, Yesu akutetee usiku na mchana, ukae chombo cha Bwana katika jina la Yesu. Nguvu ya giza, nguvu ya pepo baya, hila za shetani hazina nafasi, zishindwe na zipinga kwa jina la Yesu. Shetani, mapepo, majini, kila aina ya uchawi, mizimu, mazindiko yote, madhabahu zote, nasimama na kuzipinga leo, zivunjwe vunjwe na zishindwe katika jina ulio na nguvu, ukuimarishe, ukutetee, ukutue jina Yesu, ukajazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili Bwana akupe alama ya kwamba wewe ni mtoto wake katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Bwana wa mbingu na nchi. Kila matambiko, kila mizimu, kila mapepo, kila madhabahu za giza ziondoke ndani yako, toka ndani yake, toka na kuamuru, toka na kukemea, pinga, toka. Shetani cha moto, shetani cha moto, shetani cha moto, mapepo cha moto, cha moto, cha moto, cha moto, teketea, haribiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Atoka, toka haraka, mwache mama huyu. Neema. Asante Bwana Yesu. Asante. Mungu akubariki. Hii nyama hii haiko vizuri.
Yule dada unaenda naye